COY MZUNGU, Mama Mawigi.
Mm.
Sio kujaribu bahati yao, waje wafanye vitu vya kweli, tuje tupunguze stress zetu.
Ehe. Kipawa ni sawa na kito cha thamani na kigeukapo mwenye nacho hufanikiwa. Kwa hiyo ni hivyo. Ebane, mizunguko inaendelea. Big Smile, sisi tumesema tutaingia mtaa kwa mtaa, pembe kwa pembe, chocho kwa chocho, na sasa hivi tuko maeneo ya Mwembeni hivi. Kuna bucha moja kubwa sana hapa la nyama, samaki, maini, mayai unapata. Panaitwa Sarakana. Dada, habari yako?
Salama za kwako.
Salama. Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Amina Mbwana, napatikana Sarakana Meat Shop.
Ndio.
Kwa kitoweo bora unapata Sarakana Meat Shop.
Wow, umependeza.
Asante, karibu sana.
Chungu cha ngapi leo?
Cha sita.
Cha sita. Mashallah, mashallah, mashallah.
Mashallah. Napenda kushauri ndugu zangu, haina haja na kukaa na kipaji nyumbani, na wakati uchekeshaji ni hela sasa hivi.
Yes.
Watu wanaishi maisha mazuri kupitia uchekeshaji, sio kama zamani vile kwamba unachekesha tu ili mradi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi tunaona watu wanaishi maisha mazuri kwa ajili ya kuchekesha.
Mm.
Mfano mzuri COY MZUNGU, Mama Mawigi, wanaishi vizuri.
Mm. Mm. Wanaishi maisha mazuri Tanzania TV.
Yeah.
Kwa hiyo unawashauri waje kuchukua fomu na wao wajaribu bahati yao, si ndio?
Ehe, sio kujaribu bahati yao, waje wafanye vitu vya kweli, tuwaone, tuje tupunguze stress zetu, watu wapate
Ehe. Mm. Ukibondwa na kausha damu unakuja unacheka, maisha yanaishi.
kabisa. Ukirudi nyumbani unaanza upya, unakuwa
Una refresh maisha. Nikwambie kitu, sisi ambao tunaendaga kanisani angalau siku moja moja tunasema hivi, kipawa ni sawa na kito cha thamani na kigeukapo mwenye nacho hufanikiwa. Kwa hiyo ni hivyo, kipaji chako ni kitu cha thamani sana. Nikutakia wakati mwema, najua saa 12 inafika.
Cha kuongezea hapa, watu kweli wako serious na kazi zao. Fomu hizi hapa, fomu hizi hapa kwa wanahitaji sehemu mlizoelekezwa mnaweza kwenda.
Ziko hapa.
Mimi mwenyewe pia nitachukua fomu kwa ajili ya usaili. Wewe ni nani upinge?
Wacha bana. Kama madam anachekesha, wewe nani? Asante sana. Asante kwa time yako.
Asanteni sana, karibuni sana.
Haya, nitakuja kwenye futari.
Karibu sana.